Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza.
Lengo kubwa la sisi watumishi wa Mungu ni kuombea nchi yetu ya Tanzania ili iendelee kuwa na amani. Tumeona mataifa ambayo hakuna amani kwa sababu ya chaguzi mbalimbali, hali zao zilivyokuwa mbaya. Sasa tusitake hali mbaya itokee ndio tuanze kujiuliza tunafanyaje. Kuna msemo mzuri sana unasema, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuko hapa kama watumishi wa Mungu tuliyeitwa na Mungu katika huduma hii ya kuombea nchi, kuombea uchaguzi huu ufanyike kwa amani, na kila aliyejiandikisha kupiga kura akapige kura, maana kura hukomesha mashindano. Kwa hiyo usishawishiwe na kiongozi yoyote ya kwamba usiende kupiga kura. Sisi watumishi wa Mungu kwa pamoja hapa tunakushauri na tunaombea nchi yetu, kutakuwa na amani siku hiyo. Nenda kapige kura, mchague kiongozi unayempenda, na tunaamini Mungu atatupa viongozi wazuri. Haleluya. Amen. Na kwa kusema haya machache, napenda tu
Akahamasisha eti kwamba hakuna uchaguzi, hakuna amani. Huyo mtu ni mnafiki, huyo mtu ni mpumbavu. Niwaambieni ukweli, amani ipo. Amen. Amani ipo, uchaguzi upo. Kwa hiyo ni washauri kumtumisha Mungu hapa aliniambia kwamba pia imeandikwa kwamba kura ufanyaje
ukomesha mashindano.
nini?
Kura
Sasa kama kweli mara ya kwanza mlikuwa na moyo mmoja mpaka mkasema kwamba kwa sababu watu wengine wamekatwa kwa sababu ya vigezo, mkasema kwamba vyama vyenu mmewaogopa, sasa mmerudishwa, ingieni fronti, au sio jamani? Waingie wapi? Waingie fronti, kwa sababu kura
ukomesha mashindano.
jamani, kuna watu wengine hawatuelewi, wanasema watu ni wanasiasa. Sisi sio wanasiasa. Hata maaskofu wetu tunawapata kwa kupiga nini? Hakuna askofu anayepatikana kwa kuomba tu akapatikana. Tunamwomba Mungu na kwa kura tunachagua maaskofu wetu. Melafuli, hata mitume wengine walipatikana kupeane kupigwa kura. Sasa nyinyi hamtaki kupiga kura, hamtaki kuruhusu watu wenu waingie kwenye utendaji huu kugombea nafasi hizi, mnataka nini? Mmetupa tarehe 24 ya mwezi wa 11 nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji pamoja na kata mbalimbali. Na kwa sababu hiyo Biblia inatambua habari ya uchaguzi kwamba Mungu ameruhusu, na kuna maandiko mengi tu ambayo tutayaangalia leo, lakini zaidi ya yote Mungu ameniagiza na kunipa maono, na kwa pamoja ametutuma kwenu Tanzania tuwapashe habari. Kwanza kabisa kitabu cha Methali sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Lakini ukisoma Wafalme sura ya wa pili sura 6:15 inazungumzia habari ya majeshi ya Washami ambao walipanga kuivamia Samaria kwa namna yao wenyewe. Walipofika Samaria, mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, baba, wapige kwa upofu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo walipigwa kwa upofu, wale watu hawakujua kama wameingia kwenye mji. Kuna habari zilitawala sana kwamba baadhi ya wanachama wagombea wa vyama pinzani walifeli kwa sababu fomu zao zilikosewa, na taratibu za uchaguzi zina taratibu zake na sheria zake. Sisi watumishi wa Mungu ni kuangalia haki. Je, iko sawa au kuna shida? Baada ya kuchunguza tukabaini kwamba kuna baadhi Walienguliwa kabisa, wakapoteza haki ya kuwa wagombea wa serikali za mtaa kwa sababu walikosea mambo mbalimbali, kujaza fomu na vitu vingine. Na mwisho wa siku asilimia kubwa ya wapinzani walishindwa kuingia. Lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu wa rehema, wale Washami walipoingia Samaria baada ya kushindwa kuwavamia watumishi wa Mungu wale, lakini watumishi wa Mungu waliona neema, wakamwambia mfalme, ruhusu wape wale, wape wanywe, kisha warudi kwao. Na ndipo serikali ya awamu ya tano ikaamua vile vile kuruhusu hata wale waliokuwa wameshindwa warudi ulingoni, ili wafanyaje? Wawe na haki ya kupiga nini? Kugombania zile nafasi bila kuangalia vigezo vya uchaguzi vya fomu. Ina maana serikali hii inatambua demokrasia, serikali hii inatambua umoja, ikaamua kuruhusu watu wote waliorejesha fomu waingie kwenye ulingo. Ni jambo la kuipongeza serikali ya awamu ya tano. Biblia sasa inasema kwamba ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Baadhi ya vyama vya upinzani wameamua kujitoa kwenye kugombania zile nafasi, lakini Biblia inasema kwamba ajitengaye, vile vigezo ambavyo vilisababisha watolewe vimefutwa, lakini bado wana msimamo wao kwamba hawataki kujihusisha na uchaguzi huu. Mimi nikwambie kwamba kama hivi vyama vimekataa kuingia kwenye uchaguzi, wana mambo yao binafsi. Biblia ni hapa, si ya kwangu, ni neno la Mungu. Ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe. Wengi wanasema kwamba chama pinzani si chama tawala, kimetuogopa. Sasa kimewaruhusu, serikali imeruhusu, ingieni ulingoni. Sasa mnapojitenga mnatufundisha nini? Mnatuonyesha gani? Mimi niwaambie wale wagombea wote popote mlipo wa vyama pinzani, ingieni, anzeni kufanya kampeni zenu. Serikali imesharuhusu, endeleeni. Na kama kuna kiongozi yeyote wa chama pinzani anawazuia wale watu wasiingie kwenye uchaguzi, bila shaka Watanzania wajue kwamba kuna jambo baya limekusudiwa. Lakini serikali yetu tunaamini usalama upo. Watanzania, ingieni fronti, nendeni, mjitokeze, pigeni kura. Labda ngoja niseme vizuri, nimalizie kidogo. Anasema kwamba ule mstari wa pili, mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake uzirike tu. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ili moyo wake udhihirishwe. Kama kuna watu ambao wanakataa kushiriki uchaguzi, hawa wana upumbavu mwingi ndani yao umewajaza, wanataka wadhihirike kwa mambo yao. Mimi nikuambie, Tanzania ni nchi ya amani. Hakuna mtu yeyote ambaye ataondoa amani ya nchi hii.
Amen.
Nasema tena, hakuna mwanasiasa yeyote mwenye uwezo wa kuondoa amani ya nchi. Kama serikali imekuruhusu, imesema waziwazi, haya pigeni wote, mliko mmekatwa, lakini wewe una msimamo wako, bila shaka mna mambo binafsi. Biblia inasema kwamba, sikiliza mstari wa 5 ule, au mstari wa 6, midomo ya mtu mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake huita mapigo. Narudia tena, midomo ya mpumbavu huingia katika fitina na kinywa chake hutia mapigo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake na midomo yake ni mitego ya nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, taifa letu la Tanzania tuna amani, tuna upendo, tuna mshikamano. Lakini pia hata ukiangalia katika national symbols au alama za taifa, tuna alama moja inaitwa kwamba national anthem, yaani tunasema wimbo wa taifa. Kwa tunapoimba wimbo wa taifa tunasema Mungu ibariki Tanzania na Afrika pia. Kwa nini tunamtanguliza kwanza Mungu?
Na ndio maana watumishi wa Mungu tuko hapa kwa ajili kwanza, kabla hata ya uchaguzi, tumtangulize Mungu, tufanye maombi, tutoe ushauri kwa ajili hata ya uchaguzi. Biblia inasema hata majira yale Yesu amekufa, wakapiga kura wakigombania mavazi ya kwake. Kwa nini walipiga kura? Walifanya chaguo, kila mmoja akataka abebe lile vazi. Na katika uchaguzi huu inatakiwa Watanzania wote tuungane pamoja, tuombee amani na mshikamano katika uchaguzi ili vurugu yoyote isitokee. Na watu ambao wapo kinyume na uchaguzi pamoja na serikali, Biblia inasema mtu muovu anakimbia bila kufukuzwa au bila kufuatiwa na mtu, kwamba uovu wake ule unamkimbiza mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya mambo mabaya kwa sababu ya uovu wao wakaamua kukimbia, lakini Mungu ni mwaminifu, amesimama, wamerejeshwa, waingie katika uchaguzi, wafanye uchaguzi.
Yes.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.